Na moja kwa moja kutoka huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaungana na Jules Mulumba ambaye ni msemaji wa kundi mojawapo la wazalendo huko katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini humo. Jules Mulumba, taarifa tulizonazo zasema kwamba takriban waasi wa M23 65 wameuawa. Hiyo ni baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na jeshi au vikosi vya SADC kuweza kushambulia waasi hao. Unaweza kuthibitisha taarifa hizi?
Ndiyo kabisa, ni kwamba walipigwa vikali, sababu hili juma lote ambalo tumemaliza walikuwa wamepata nguvu nyingi kutoka Rwanda, Uganda kwa ajili ya kuweza kuteka mji wa Goma, na ni hapo walipigwa vikali na kwa hata SADC ikaingia kwenye mapambano, na hapo waliuawa wengi sana kwa milima inayozunguka hapo Sake, na walijaribia kuweza kuingia hata Kanyabayonga, lakini walipigwa tena vikali hapo pia wakapoteza wanajeshi wengi.
Ninyi mnafanya kazi bega kwa bega na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jules Mulumba, na inasemekana kwamba waasi hao wa M23 kasi yao wewe sikilie kwa mbali tu, wanaendelea kuteka vijiji. Ilikuwa vipi mpaka wakafikia kupoteza watu wote hao 65?
Boyani ilikuwa shambulizi ambao walikuwa hawajiandaa kwayo, na jeshi la SADC likatumia mizinga yao kubwa kubwa yenye kuwa na precision nzuri sana, na hapo ambapo waliweza kupata shida kubwa, wakafisha watu wengi na wengine wakajeruhiwa. Na wakati walipotaka kujipenyeza katika mji wa Kanyabayonga walipata maambushi nyingi, na hapo pia wakapoteza watu wengi. Yaani walikuwa wakizani ya kwamba itakuwa vile gisi wanazoea mara na mara kuingia mahali jeshi linakimbia, lakini kwa sasa walikutana mshimamo uko mzuri sana.
Na hivi muda huu unavyozungumza nawe hali ikoje? Maana tulisikia wanaelekea katika mji wa Kanyabayonga. Mji wa Kanyabayonga ni akina nani ambao wanapatikana huko?
Hadi sasa mji wa Kanyabayonga unadhibitiwa na jeshi la Kongo na hata sisi wazalendo. Adui ametafuta namna zote za kuweza kuingia, lakini hakuweza. Tangu siku sita hizi amepigwa vikali na kurudishwa nyuma.
Na kwa sasa mapigano yanaripotiwa sehemu gani huko Kivu Kaskazini?
Mapigano kwa hadi sasa yanaripotiwa fasi ambapo wanaita kwa kilomita 15 na Kanyabayonga, na wanamgambo wanapatikana pia kwa milima hizo za Mushaki, Muremure, lakini pendekezo yao kuweza kudhibiti mji wa Sake na kufikia Goma wameshindwa katakata kabisa.
Na je, hivi vikosi vya Rwanda ambavyo inasemekana vinasaidia waasi wa M23 mpaka sasa wanaendelea kuingia katika ardhi ya Kongo?
Ndio, wanaendelea kuingia kabisa, wakipitia Kibumba, wengine wakipitia Bunagana. Hata jeshi la Uganda limeingia, na mmeona hapa juzi juzi matamshi ya Uhuru Kenyatta, ya William Ruto samahani, ile nayo ilionyesha kwamba hayo mambo tulikuwa tukisema kwamba inakuwa AFC ndiyo inashambulia nchi yetu, inaonekana wazi sababu Ruto amejifanya sasa kuwa msemaji wa Rwanda, msemaji wa M23. Ilionekana kwamba ni hizo nchi zote ambazo zimeungana pamoja kwa ajili ya kutufanyia vita hii.
Jules Mulumba, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.